Bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndio, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Nadhani waandishi wa habari kwa mara ya kwanza ndo tunaonana mwaka mpya, niwatakie heri ya mwaka mpya. Naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Wote mnafahamu kabisa kesi ya Eric toka mwanzo tumekuwa nayo, na tunashukuru kwamba mawakili wetu wamefanya kazi nzuri siku ya leo kama mlivyowaona. Wamejenga hoja zao za msingi, haki za kikatiba kuhakikisha kwamba ndugu yetu Eric walau anapata muda wa kuona sura ya mama yake kwa mara ya mwisho kesho. Lakini kutokana na hoja mlizozisikiliza za upande wa serikali, hoja za mawakili wa serikali mlizozisikiliza, kubwa wao wamepinga kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza mashauri yoyote, hata kama ni mashauri madogo madogo au maombi madogo madogo, kwa sababu ni lazima upate kibali cha mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP ili kufanya hivyo. Na tupende tu kusema kwamba sisi kama upande wa utetezi tulikwenda kuomba shauri, tulikwenda kuomba maombi madogo ambayo hayana uhusiano kabisa na full trial au kesi kubwa ambayo ni kesi anatuhumiwa Eric. Ombi letu lilikuwa ni dogo tu la kawaida ambalo mahakama, pamoja na kwamba kesi hii haisikilizwi katika full trial au kwa ujumla wake katika mahakama hii, lakini kisheria ile hati ambayo wanasema kwamba DPP angepaswa kutoa haihusiani kabisa na maombi madogo ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tunapenda kuwashukuru mawakili wetu, wamefanya kazi nzuri sana ya kujenga hoja. Na mimi mwenyewe binafsi nimeongea na Eric mchana huu hapa hapa. Yeye mwenyewe amesema yuko tayari, alikuwa yuko tayari kwa maamuzi yoyote, na maamuzi kama haya amesema yeye kwake ataendelea kuumia na maumivu atakayoyapata ni maumivu ambayo yatakuwa ni ya milele kwa maisha, kwa sababu aliondoka nyumbani amemwacha mama yake, atarudi nyumbani kama siku atapata fursa ya kurudi, atamkuta mama yake hayupo na hakupata fursa ya kumuona mama yake akiwa kwenye jeneza. Maana yake ni jambo ambalo litamuuma katika maisha yake yote. Huo ndio ujumbe wake kutoka ujumbe wake kwenu kwamba swala hili la yeye kunyimwa kumzika au kumwaga, angalau hata kumwaga mama yake, litamuuma katika maisha yake. Ni jeraha ambalo ataenda nalo katika maisha yake. Kwa hiyo tuone tu picha kwamba tunaposema maboresho katika mifumo yetu ya kisheria, ya uendeshaji mashtaka mbalimbali, ni mambo kama hayo tunahitaji, kwamba huyu ni mtuhumiwa, si mfungwa, ni mtuhumiwa, lakini tulikuwa tunadhani haki zake 1 2 3 kama hizi zingeweza kupatikana. Bahati mbaya mahakama imetoa maamuzi, basi lazima tuheshimu maamuzi ya mahakama, kwa sababu mahakama ikisema na mtafahamu kabisa kwamba hakuna fursa ya kukata rufaa, kwa sababu haya ni maombi madogo madogo, maombi madogo madogo. Mara nyingi maamuzi ya maombi madogo madogo huwa hayana na ndio mjue kwamba haya haikuwa ni ombi kubwa. Ingekuwa ni ombi kubwa hata fursa ya rufaa ingekuwepo, lakini kwa sababu maombi haya yalikuwa ni madogo, ndio maana hakimu amemsikiliza amesema hakuna fursa ya kukata rufaa. Maana yake ni nini? Ni kwamba msiba utaendelea kesho kama kawaida saa 6 kule, na maana yake Eric hatapata fursa ya kumuaga mzazi wake mpendwa ambaye kwa dakika ya mwisho yeye ndo alikuwa anahusika kumuuguza.